Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu amesema kuwa hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah atamtoa au atamchagua mtu mmoja katika umma wangu kwenye mkusanyiko wa watu wote siku ya Kiyama, kisha aletwe madaftari yake 99 madhambi, na kila daftari ni mfano wa upeo wa macho kwa ukubwa wake. Kisha aulizwe, je, unalikataa kati ya haya jambo lolote? Je, wamekudhulumu waandikaji wangu wenye kuhifadhi? Atasema, hapana, ewe Mola wangu, hakika kwetu sisi unao wema mmoja, na hakika hutodhulumiwa leo. Hapo kitatolewa kipande, ndani yake kimeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa maana yake kuwa ninashuhudia kuwa hapana inapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ninashuhudia kuwa hakika Muhammad ni mja wake na mtume wake. Kisha taambiwa, lete mizani yako ili zipimwe amali zako zote. Hapo atasema, ewe Mola wangu, kitafanya nini kipande hicho kwa madaftari haya? Ataambiwa, hakika katika mambo yako hautodhulumiwa kitu siku hii ya leo. Hapo yatawekwa yale madaftari katika upande mmoja wa mizani na kile kipande katika upande mwingine wa mizani. Yatanyanyuliwa juu yale yote madaftari na kitakuwa kizito zaidi kile kipande. Kwa hakika hakitozidiwa kitu chochote kilicho pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, juu yenu kuisoma la ilaha illallah na istighfar, khithirisheni hayo mawili. Hakika Iblis amesema, nimeangamiza watu kwa madhambi, nao wakaniangamiza kwa kutamka la ilaha illallah na istighfar. Nilipona hivyo nikaangamiza kwa kuwajaza matamanio, huku wao wanajiona kuwa wameongoka. Abu Bakar bin Siddiq radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, juu yenu kuisoma la ilaha illallah na istighfar, khithirisheni hayo mawili. Hakika Iblis amesema, nimeangamiza watu kwa madhambi, nao wakaniangamiza kwa kutamka la ilaha illallah na istighfar. Nilipona hivyo nikaangamiza kwa kuwajaza matamanio, huku wao wanajiona kuwa wameongoka.